Israel imefanya shambulio ndani ya Iran, hatua ambayo inatishia kuongezeka kwa mzozo katika Mashariki ya Kati. Mfumo wa kujilinda wa Iran uliwashwa katika baadhi ya maeneo baada ya milipuko kusikika kwenye uwanja wa ndege na kambi ya jeshi ya jimbo la Isfahan, shirika la habari la serikali la nchi hiyo limesema asubuhi ya Ijumaa hii. Ripoti kutoka Iran zinadai kuwa milipuko mitatu ilisikika karibu na kambi ya jeshi zilipo ndege za kivita kaskazini mashariki mwa Isfahan. Kufuatia shambulio hilo, vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa miundo mbinu yote ya Isfahan iko salama, ikiwemo ile ya nyuklia. Msemaji wa kituo cha taifa cha anga mtandao Hossein Dalirian amesema mifumo ya ulinzi wa anga imezitungua drones tatu na hakuna ripoti ya shambulio la makombora kwa sasa. Bado haijafahamika shabaha ya shambulio hilo, ingawa shirika la habari la Iran Fars limesema rada ya kijeshi inaweza kuwa ililengwa. Jeshi la Israel lilisema Ijumaa hii kuwa halina maoni kwa sasa lilipoulizwa na CNN kuhusu ripoti za milipuko nchini Iran. Baraza la vita la Israel limekuwa likikutana mara kwa mara wiki hii bila kutangaza hatua yoyote thabiti baada ya mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel mwishoni mwa wiki iliyopita. Washirika wa Israel ikiwa ni pamoja na Marekani wamehimiza Israel kujiepusha na kisasi katika jitihada za kuzuia vita vya kikanda. Marekani hawakuidhinisha majibu ya Israel, afisa mwingine wa juu wa Marekani ameiambia CNN. Kabla ya shambulio la Ijumaa, matarajio ya Marekani ilikuwa ni kwamba Israel haitalenga vituo vya raia au vinu vya nyuklia, afisa wa pili alisema. Ripoti za milipuko zilitokea saa chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian kuiambia CNN kuwa ikiwa Israel itachukua hatua zaidi za kijeshi dhidi ya Iran, majibu yao yatakuwa ya haraka na ya kiwango cha juu. Aliongeza, ikiwa utawala wa Israel utafanya kosa kubwa tena, majibu yetu yatakuwa ya uamuzi, ya mwisho na ya kujutia kwao. Shambulio dhidi ya Iran mapema Ijumaa lilikuwa linaweza kuwa kama hatua ya kulipiza kisasi na ujumbe wa tahadhari pia, alisema jenerali mstaafu wa jeshi la Marekani aliyezungumza na CNN. Kwa siku kadhaa, Israel imekuwa ikizingatia jibu lake kwa mashambulizi yasiyotarajiwa ya mwishoni mwa wiki kutoka Iran, ambayo ilifanywa kama kisasi kwa shambulio lililoshukiwa kufanywa na Israel kwenye ubalozi wake huko Syria mapema mwezi huu. Afisa huyo wa Marekani aliiambia CNN kuwa shambulio la Ijumaa lilikuwa ni shambulio la Israel, ingawa Israel imekataa kutoa maoni kuhusu hilo. Israel lazima ichukue tahadhari ikiwa Iran itaamua kujibu kwa shambulio lingine la nguvu, jenerali mstaafu Mark McCurry alisema. Kwa kulenga jimbo la Iran la Isfahan, eneo lenye vituo muhimu vya nyuklia, Israel ilikuwa inaonya kwamba inaweza kwa urahisi kuvuka ulinzi wa Iran, McCurry alisema. Nadhani kulikuwa na mchakato wa kufikiria kwa makusudi sana kwenye baraza la vita la Israel, aliongeza. Waisrael walilazimika kulipiza kisasi, lakini wakati huo huo ndani ya kulipiza kisasi hicho kulikuwa na ujumbe, nao ni ndio tunaweza kupenya, usifanye tena. Ikiwa utafanya tena, basi utaleta machafuko makubwa. Nayo Oman imelilaani shambulio hilo. Katika taarifa kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje, Oman imelaani mara kwa mara mashambulizi ya kijeshi ya Israel katika eneo hilo pia. Oman imekuwa ikihusika kama mpatanishi katika Mashariki ya Kati kujaribu kupunguza hali ya mvutano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.